Asante sana Mheshimiwa Ali Saleh, swali la nyongeza.
Asante. Pamoja na majibu yaliyotolewa na Mheshimiwa Jenista na Mheshimiwa Naibu Waziri, swala local content ni muhimu sana katika nchi yoyote ili uchumi ubakie ndani na sio utoke nje, lakini inahitajia maandalizi kama alivyosema. Sasa hivi sasa tuna sectoral individual local content policies. Je, serikali iko tayari sasa kuja na sera kubwa na mabadiliko ya sheria juu ya local content, na pia sheria hiyo iwemo na vifungu ambavyo vinaweza kuwawezesha wananchi kifedha ili wafaidi local content?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru kwa swali la nyongeza lililoulizwa na Mheshimiwa Ali Saleh. Na Mheshimiwa Ali Saleh anafahamu kwenye kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria tumekuwa tukitoa taarifa hizi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshaanza hiyo kazi nzuri. Baadhi ya sheria ambazo zimekwisha kutungwa, kwa mfano sheria ya mafuta na gesi, hizo zote zimeshawekewa misingi ya kisera ya local content na imeshaanza kufanya kazi kwenye kanuni na sheria hizo. Lakini naomba nimhakikishie, ili kufanya maandalizi hayo muhimu, Ofisi ya Waziri Mkuu imeshatoa mwongozo wa local content katika miradi yote ya kimkakati ambayo inaendelea kwa sasa ndani ya taifa letu. Kwa hiyo hii miradi yote, ujenzi wa reli na miradi mingine yote mikubwa ya kimkakati, sasa hivi mwongozo wa local content umekuwa ukitumika, na sisi kama Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi tunasimamia kwa karibu sana kuhakikisha wazawa wanafaidika na miradi hii mikubwa ya kimkakati ndani ya taifa letu.